Nia TV, mambo fresh.
Poa. Niko fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shafi.
Hivi kwa nini lebo ya King Music Alikiba wasanii wake hawafiki malengo kama wasanii wengineo kama wa Diamond, vitu kama hivyo?
Naweza nikatoa sababu nyingi kwa nini hawafiki mbali au vipi? Hata ukisema nitoe sababu zangu dakika mwisho itaonekana kama nakanyaga. Ila naweza nikarudia pale pale, ni uwezo. Kwa sababu hao wasanii wa Diamond Platnumz wanapiga show nje, ukimwangalia hata mwenyewe ana talent kubwa, pesa anayo. Kwa hiyo anaweza ku management msanii wake akapiga show sehemu yoyote, sawa. Na ukiacha uwezo wa ku management, wasanii wa WCB au wa Diamond Platnumz wenyewe ni wana talent. Ukimwangalia Rayvanny aliyotokea pale, ukimwangalia dada mwanadada kama Zuchu, ukimwangalia huyo kama Lavalava, yani naweza kusema ni wengi. Hata zao lake ile ambalo linamsumbua mwenyewe sasa hivi Konde Boy ni ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo unavyosema King Music, King Music ilikuwa zamani, sasa hivi kikweli mtaani watu hawaelewi King Music. Sasa mimi siwezi nikasema hawaelewi, ila mimi King Music sielewi. Sawa. Na mimi ni Makonde kabisa, sawa eh? Na anakokaa Harmonize, anakofanyaje kote na kujua, ila mimi ni shabiki wa Diamond Platnumz mkubwa sana ndani ya nchi hii kwa sababu namfuatilia na naelewa kazi zake. Yeye ni Kaituga, sijui kuna msanii mpya sasa hivi kaajiliwa, sijui anamuita nani pale, wote kazi wanafanya, ila kikubwa talent ya King Music huwezi ukafananisha na talent ya WCB, hapo itakuwa tunaongopa hata ukafanyaje yani. Yani amini nalo kwambia mimi. Nayo ni maono ya kila mtu yani, sio kama nakosea dadangu. Mimi mwenyewe ukisema nichane hapa ninachana, ukiacha hayo ila ndio hivyo kwamba mimi ni mtu mweusi. Yani kwamba harakati yangu siwezi nikaisema.
Sasa na mimi nataka nione kwa kipaji chako, nione jinsi gani unanichania vitu kama hivyo.
Mimi nachana kisingeli, sichani hip hop.
Ah, chana tu kisingeli, kikuku, kijogoo, wewe tu.
Nichane okay. Kwa hapo naanza kuchana uongo. Radio nini inaitwa?
Nia TV.
Nia TV au vipi? Sasa sikiza, ngoja nichane au vipi? Chuma kigonga chuma uwa kinatoa cheche, wasoni jua chuma wananita chuma ulete, chuma kisamvu, chuma ni mbavu, chuma ni chingboy, kwa hiyo chuma ni mbavu. Sikiza chuma nondoweka mbali na mamoko pinyo boy, ngoma kubwa siyo size ya watoto na jamii, nipo shega muvu ya greda sawa na goshemeji, ila soko wa mjeda, wefanya kazi ngumu mpaka bongo julikane, mwili biashara ni kungishe gigemane, kusoma mpaka 6 bado akili ndogo, miezi mitatu jeshini, unataka gwanda modo na unataka kujua waivyo tena mawafi mitadai biti ngumu hata nile kodo safi wenu safi na umeshindwa iongoza, hakuna jike shupa zaidi ya Maria Rosa, wenja imetawala mpaka funza wanaoza, ja azili na zama mbele ya macho yanaoza, dogo pinyoni tembo sizi kushi tumboni mwa mbu, wasije ukapotea ukapoteza na kumbukumbu, nipoli na wacheki tu mafeko navo act nikichana na chanika kama mikeka kubet.
Okay, poa. Kiukweli unyama unyamani umetisha. Unaweza ukanichania jinsi nilivyo na mimi mbwa wewe.
Na wewe uongo.
Oh, poa bwana.
Nataka nikuchane yani, nikuchane, nikusifie, nikufanyaje?
Umetisha. Nichane vyovyote vile hata poa poa poa.
Yeah. Mwenzako singizi sipati na kesha na kwaza wewe, dua nalopiga msela naomba unielewe, nitajikuta mwenye bahati nikikupata wewe, nshapita Insta na face sijaona kama wewe, hiyo shepu ulionayo mama lao sio poa, kifuani chuchu dede, kiuno nyuki dondolo, umepewa umbo fulani kama katuni ya kuichola, na ndio maana ukipita mtaani watu wote wanakuchola.
Okay, poa. Kazi mzuri. Unaweza ukataja namba yako ya simu, huenda kuna mtu akisikiliza kazi zako hizo akasema labda ngoja ni mcall, nitajua mambo gani, nitafanya naye kazi, mambo kama hayo.
Namba ya simu mimi ninatoa bila mashaka au vipi? Na kama ninavyokuambia ni mimi ni mtu mweusi. Kuna wasanii kibao nawajua, na wasanii kibao nakaa nao maskani, na wasanii kibao ninafanya nao kazi au vipi? Hata kama sijawahi kurekodi au vipi. Ila mziki sijautolea macho kutokana sijampata mtu akasema niache shughuli zangu nianze kufanya mziki. Ila mimi naongea mbele ya TV nini sijui sawa. Leo ndacha namba ya simu au mtu yoyote ambaye atakuwa anataka namba yangu mimi kuhusu tufanye kazi, bwana dogo, acha mazingira yako fanya kazi, au bwana mimi nataka tufanye kazi, nafanya kazi kutokana na kipaji ninacho, sawa. Na hapa hakuna nilichotunga, nimetoa tu kwa vile ukiitwa msanii wakikwambia imba lazima uwe na cha kuimba, sawa. Hii ni niseme tu nini, ila sijakaa kwamba niandae kazi kwamba nimwandalie kazi mtu fulani. Namba yangu ya simu 065 40 510 44, 065 40 510 44.
Hapo tatizo hela tu.
Kwa hiyo Alikiba ana hela.
Yaani Alikiba hajawekeza hela, ana investors wale wa kuwekeza wakubwa kama Ronaldo, Diamond.
Kwa hiyo Alikiba management yake ni ndogo.
Sio ndogo, kubwa, hela hamna, jina lipo. Tatizo hela, hela ndo hajaweka ya kutosheleza mpaka watu wawe wakubwa.
Au labda ubaili tu, manake ukiangalia mbona show za nje anafanya yeye mwenyewe.
Ah, show yeye anaweza kafanya, ila yeye mwenyewe bado hana hela. Yaani yeye mwenyewe bado kihela, yeye mwenyewe hela bado ya kujitosheleza yeye mwenyewe kuwa mkubwa, kwa sababu kipaji kama kipaji kila mtu anacho, au kuimba kila mtu anaweza. Shida ni uwekezaji, kwamba huyu kuwekeza kikubwa, lazima watu watakaoangalia idadi itakuwa kubwa. Wewe huwezi kuweka eti sijui 300,000 kwenye video yako unataka dunia nzima iangalie, ila mtu akiweka milioni 100, hata kama wimbo mbaya, atataka angalie hiyo, kwa nini kaweka milioni 100, mtu ione ipo wapi. Sasa wewe ukiweka kitu kidogo, watu wanaona baridi tu hapo, tusikilize, ila imeisha. Ila ukiweka hela vitu vinaishi na watu wanavipenda.
Mambo mzima?
Poa. Mzima, uko poa?
Niko fresh. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Duladoni. Ni mfanyabiashara hapa Mbagala, mfanyabiashara mdogo mdogo. Tunapambana hivyo hivyo. Shida kila kitu na muda. Na sio kwamba eti kwamba kufanya show sijui ndio nini namna gani. Pale kuna kila kitu na pale muda wote show zikipatikana wanafanya. Mbona show wanafanya sana? Sema isipokuwa tu haujafika muda wenyewe kufanya hao wanayotaka kuyafanya kutokana na jinsi walivyo. Lakini sio kwamba eti pale kuna eti pale hela hakuna, kila kitu kipo wanachokihitaji wenyewe. Hii sasa nakupa wewe ulikuwa hauna. Kiba ana hela kumshinda Mondi, chukua hiyo.